Welcome and welcome back again. This is it. This is another episode. We thank God.
Control yourself. Ukisha jicontrol kwanza, kama ni mtu alikuwa anakaa kwa ile nyumba, do not stay in that house. Kwanza wewe tafuta mahali uende ukae, kama ni kwa wazazi wako, kama utachukua nyumba mahali pengine kidogo utulie, hizi nyumba za kukodesha hizi Airbnb and what have you, kwanza. Then have a sitting na your partner. Unaona? Juu ukiangalia most of the times inakuwaga ni absence ya one partner, si ndio? Na kitu inaweza fanya wakuje pamoja ni inaweza kuwa ni seme tu it's a sex driven, unaona, character, like juu hakuna kitu ingine. Unapata kama ule ako huku, huyu ako huku, labda mwili imechemka, ana nini, ana mahali pa kupoeshea, ana option mahali pa kupoeshea, so anaamua analeta mtu wa kupoesha.
Ana option. Ni last tu.
Ni last. So unaweza pata kwa hizi vitu, kwa roho ya ule partner wako anaweza kuwa kweli anakupenda, unaona, the real love that I was talking about iko kwako, lakini juu haukuwa, you are absent, na yeye pia ni labda mwili wake unahitaji mtu ambaye anaweza mpoesha, akaona badala ya kuvuka pale na pale alete mtu, unaona, akuwe akimquench, unaona.
Quench the thirst.
Eh. Sasa kuna kitu kama hiyo bado. Alafu pia sasa kuna ile ya huyo mtu wako hakuwa anakupenda but anakutumia. Pia kuna situation kama hiyo. So that's why nimesema lazima ujicontrol kwanza. Unaona, you take heart, cool down, then tafuta mwenzako, mkae naye chini, muongee, jua problem ilitokea wapi, because you can only solve this ukijua mahali Shida ilitokea.
Mahali shida ilitokea.
Unaona, kama anakupenda, trust me well, it doesn't matter how long amekaa na ule mwingine. Unaona, of course ule atamfukuza tu because you are now there na wewe ndiye anakupenda. Na kama alikuwa anakutumia, hawezi fukuza ule, ni wewe utajipanga. So whether umeleta kelele ama hujaleta kelele, you still become a loser.
You'll just lose it.
Exactly. So hapo lazima ndio unasema lazima ujicontrol, muongee, mjue ni wapi
Mahali penye makosa ilitokea ama pengine shida ilitokea.
ilitokea, Ilitokea wapi. So hapo ndo unapata kuna ile kitu inaitwa discipline. Unaona, kuna kitu inaitwa discipline. Sio kila mtu anaweza fanya hivyo, but tunaongelea hii juu hiyo ndio swali. Unaona, hiyo ndio swali na the way we can solve it or the way we can handle. Unaona, hizi ni vitu pia nimeona. Yes, even my neighbor went through the same thing. So yeye pia alifanya tu the same thing na iliwork. Alikuja akapata iko hivyo. In fact huyu hata alikuwa hata gari yake ilikuwa inaendeshwa na the guy, so unaendeshewa.
Eh, gari unaendeshewa na bado unaendeshewa pia familia, unaendeshewa Mwenye nyumba.
Zote, zote. So yeye alishangaa kwanza. Unajua umeingia, you've just come in, then unaona gari yako, unashindwa kwani
Unaona jamaa mwenye anapark kwanza.
Unashindwa, wacha kupark, umeiona kwa barabara, you are heading to your place, umeiona kwa barabara, then you are like, "Is that not my car?"
Yeah. Hadi una have kuangalia number plate.
Na hiyo gari Na unaona hii ndio gari yangu, na hiyo gari inaenda wapi?
Inaenda the same direction yenye pia mi naenda.
Sasa juu mama naye ulikuwa umempigia ukamwambia ni aje kuja ni pick airport, unaona, akakwambia nini nini, akachelewa, ukaamua ukachukua Ukachukua Uber ujikute pale.
Uber. Anakupatianga ma commitments kidogo, anakuambia "I was kinda committed kidogo."
So you are coming and then unaona gari yako unashindwa, si huyu ndio nini nini.
Umeiona.
Sasa unaambia mtu wa Uber, ebu jaribu ufuate hiyo gari, we overtake. Then uki overtake unapata
Ni jamaa ame
Ni kabuda kako na hiyo gari, unashinda, kwani mama aliuza nini?
Ameshikilia pale.
Na kuniambia. Eh? Then unaamua, ah, wacha ikue. Then wewe unakuja na Uber. Unatulia hivi, unaona gari yako ni aje inakuja inawekwa.
Na iko hapo mbele yako.
Eh. Alafu anatoka anafungua na
Anaingia ndani pale hivi kwa nyumba.
Kitu kaa hiyo. Then mwisho unapata kumbe huyo ndo alikuwa na ulikuwa unamfund ukiwa huko nje.
Ulikuwa una fund caretaker because the landlord was not there.
Was not there.
So caretaker alikuwa funded.
Ndio hivyo, akufagiliage.
So inamaanisha hapo unalipa rent mara mbili.
Alipa rent mara mbili. So kitu nilikuwa najaribu kusema ni yeye aliamua kutoka. Actually vile aliona hivyo, aliamua kuita another Uber, akaweka vitu zake, akatafuta Airbnb.
Another house.
Akaweka vitu, akatafuta mama, akabonga naye, lakini sasa ule mama alimwongelesha vibaya, Yes, ni kama sio kitu.
vibaya, with harshness.
So the guy akaambia, "Okay, sawa, sio kitu, kwa sawa. So me, give me my Yes.
My properties.
Mi Yeye akachukua vitu zake na akaenda kuanza maisha ingine.
Nijipange tu.
Akawachana, akamwambia, "Sasa wewe na huyo muendelee
Endelee na maisha hivyo.
Muendelee na maisha hivyo." Unaona? So hizi vitu zinakuanga hivyo. Inaweza kuwa mtu labda anafanya juu
ya
gain. Moja ni si ati anapenda huyo mtu, na pia ya pili anaweza kuwa anapenda huyo mtu, kuna kitu ameona kuliko. So badala ya kukuhurt, yeye ataongoja tu huo mfano mpaka ile siku yenye utagundua ndio mwachane.
Ndio nini?
So ndio maana nikasema lazima wewe sasa hapo ndio utumie wisdom. Lazima ucool down, ujue are you the one to go or to stay?
You are the one to stay.
So ukishajua wewe ndio the one to stay, sasa kutokea hapo ndio uanze kuhandle hiyo situation, unaona, properly. But ukijua you are the one to go, then there's no need. Of course it will hurt you, because pia ukiamua kutoa vita na nini na nini na hujakuwa, unaona, it doesn't give sense, unaona.
So when it comes to this matter of maybe tukienda kwa this situation where you find that wachana na hii sasa, au wenye wamekuwa away, that is wenye wamekuwa away maybe in a relationship but amekuwa away, tuachane sasa na that situation ya that way. Ulikuwa umesema wewe na anaitwa nani na mama mmekaa for 17 years. Is there any moment maybe this situation mlikuwa mmejipata in this relationship, then one of you ako maybe a distance away from the other partner?
Okay, distances haijakuwa as much venye naweza sema ni tu hii kidogo ya maybe one week. Just one week, one month, Tu hiyo.
ile ya kazi tu, kwenda kazi hivi.
So haijakuwa, yes, but hiyo experience is based on what I've seen. Unaona? But personally hatujakuwa na hiyo long separation, like kila mtu kwa kivyake for very long time.
Oh, na there is this experience where the two partners, maybe one partner ako like, unapata wote ni these partners wenye ni silent partners. Huyu mwenye huyu akiwa na hasira ananyamaza, huyu akiwa na hasira ananyamaza, like unapata wote wananyamazanga. Is that the best relationship, ama relationship mzuri ni ile yenye mmoja ako juu, mwingine ako chini? Which one do you think is kind of the best relationship? Ama when it comes to you is maybe you hapo we mwenyewe, we ukiona wewe unakuanga ule hyper person ama ni your partner ndiye anakuanga hyper, mwenye ako na hasira kabisa?
Unajua first umesema tu the best one. Umesema wale wa kunyamazana na another one ukasema mwenye mwingine akiongea mwingine anakaa chini, mwingine anakaa juu. So first I will answer that one, then we proceed to the other one. The first choice is a dormant volcano. That one it will erupt.
Ile ni ile yenye inalipuka mara moja alafu unapata imeharibu maneno.
Hiyo sio mzuri, hiyo sio mzuri, hiyo itakuja kulipuka, na unajua ikilipuka, hey, hapo inaweza kuwa mbaya.
Mbaya.
So results haziwezi kuwa poa, haziwezi kuwa poa kwa wale wananyamazana.
Inakuwa mbaya.
Ikilipuka results haziwezi kuwa poa. So ni heri ukuwe na ile yenye mna mwingine akiwa juu, mwingine anakaa chini, ama mnaweza kuwa mna exchangeana force nini, alafu mmoja ana give up, alafu mna
Mwingine ako chini. Mambo inacool. Mambo inacool pole pole.
hivyo. So that one is the healthier one.
So on that tumesikia vizuri kabisa venye umeelezea with the 17 years. Wewe, which is the most challenging situation yenye umewahi kuwa in this relationship? Now that singependa hii swali uijibu in more details because hivi karibuni, kwanza wacha kwanza tuombe ruhusa kwa niaba ya watazamaji na pia kwa niaba ya yule ambaye anajiuliza who is the other partner. Tulikuwa tuna request kama pengine tutapata angalau muda ama tupate chance utuallow tu tuje angalau tufanye coverage, tukuwe na your partner. Sijui kama itakuwa possible so that our viewers at least wanaweza pata kutizama kipindi hiki na waweze kuendelea kufuatilia, wajue jinsi ambavyo kile ambacho unatuambia pengine si a cooked story.
Itakuwa possible. Itakuwa possible.
Yes. So viewers, mmesikia vizuri kabisa, everything tumekuwa approved. Mr. Director, I hope hata wewe umesikia maneno. So be prepared because after this tutakuwa tunawaletea definitely jinsi ambavyo yule partner mwingine atatuelezea pia upande wake, lakini si ati atatuelezea upande wake, watatuelezea wakiwa pamoja, sio?
Yes.
So we really appreciate for that. Turudi pale kwa swali la challenges, zile challenges ambazo pengine changamoto zile ambazo umezipitia kwenye uhusiano ama kwenye mahusiano, unaweza tupatia tu ile ndogo, alafu wakati tutakuwa pamoja ndio unaweza tupatia angalau ile ambayo ni active volcano, ile yenye tulikuwa tunasema kama volcanic, ile ambayo ni active.
Challenge ile iko ni mingi. Kwanza ni mingi. The challenges are so many.
Umesema ni mingi.
Ni mingi, lakini kwa hizi challenges zote zenye ziko, like, kuwe na kitu inaitwa self control. Self control
Yes.
ndio naweza sema inaweza kuwa ni kitu ya kusuluhisha hizo challenges. Part ya vitu inaweza, yani part ya kitu inaweza suluhisha the challenges that we go through in marriages. Yes, self control and understanding. Hiyo, without that I don't think you can manage to have a family or you can manage to live in a marriage institution, if you don't have that self control.
Self control. Okay.
Then if both of you cannot work, cannot be unified and cannot be in unity, hizo zingine ni bure tu.
Itakuwa ni kama tu mnasongeza muda ambao hautasaidia.
Kusongeza tu muda. Ndio maana nilikwambia hapo mbeleni, kwa marriage ni kama kuishi na family, yani kama couples, yani ni kama siblings. Unaona? Mnakuwaga kama siblings. Vyenye tu ulikuwa na sister yako
Kwa life, kwa real life.
kwa life, ndio vyenye uko now in real life with your wife na with their husband. The difference ni ile sasa when you are now making love.
That is now the difference, where the difference comes in.
Yes.
Okay.
So lazima ulearn ku treat your partner as your brother and your sister. Unaona? So hata mkikosana, we jua umekosana na brother yako au umekosana na sister yako. Nuna kidogo, mpitane kidogo, before the end of the day find a way to Talk again, even if you don't talk about the main issue at that moment, but mkuwe tu mnaongea.
Na resolve ile maneno.
You don't necessarily have to resolve the previous issue, but find a way to talk, find a way to do something together.
You just find a way, okay, not to talk about it, but you find a way to rebuild. That is, you begin a new, like a new chapter, because ile old chapter mnaifunga, mnaiweka kwa, inaitwaje, kwa kaburi la sahau, then mnaanza a new chapter. Au umemaanisha vipi?
Nimemaanisha it's just to assume. First you have to assume that you did not quarrel or there's nothing wrong that happened between both of you for you to start talking again. By talking, it means you'll be clearing off your anger and you'll be able to talk about what made you get angry or why you both of you had that difference.
Become
Sasa hapo ndio unasikiaga sasa unaweza amua kama we pia ni a bad chef, unaweza amua uende uchome mavitunguu huko kwa kitchen, useme, "Mama, hebu ulete hapo," hata usiongee, leta, mpe nini, maji anawe nini, ama mtengeneze the best food, ama yeye pia kutengeneze your best meal. Hata kama hujui kuitengeneza, try and make something that na ulete uweke hapo. Unaona, kuonyesha tu kwamba
Iko sawa tu, iko sawa. Hao ni viumbe vya Mungu ambavyo lazima pia tuviheshimu. Manake wakati mwingine pia viumbe vinafaa kupewa heshima yake. Kwa hivyo tuendelee.
Yes, so ni hivyo, lazima tu uamue kuitoa, siku isiende kama hujaongea na mwenzako. Just talk, hata kama ilikuwa ngumu aje, take it cool. Yes, let's take it cool.
So Carl, tume appreciate sana na we are looking forward to at least having some time with you, not long from now, like hatumaanishi tutakawia sana, lakini tukipata muda ambao tunaomba tu angalau tutengee muda hivi karibuni, manake najua our viewers na wale ambao ni mashabiki wetu wamekuanga wakitaka kujua jinsi ambavyo zile relationship zao watakuwa wanazi angalau zipeleka ziwe zinafanya kazi, lakini hawajakuwa na ule ambaye maybe anawaambia yeye amekuwa kwa mahusiano kwa muda fulani, hawajakuwa na ule ambaye anajaribu kuwapatia motisha au ile motivation ya kuwasaidia kusonga mbele. Na angalau leo tumekupata na tunashukuru sana. We are hoping soon and very soon, not more than enough time, tutapata angalau chance tuje tupatane na mama, tupatane na Favor, that is, nimetaja jina kwa ubaya lakini kwa bahati mbaya, lakini tutapatana na angalau Favored, yeah, of course, favored, So tutakuja angalau tuweze kuwaleta pale hivi, angalau tu our viewers at least wajue si ati ni mambo tu ambayo ulikuwa unatuelezea, si ndio?
No. It's favored. They're favored. Yeah.
So tuna appreciate sana kwa muda wako na we are looking forward to doing that soon and very soon. So maneno ya mwisho ambayo unaweza penda kumwambia yule mtazamaji kwa kuhusiana na mambo hii ya relationship ni yapi? Unaweza tu mpatia kwa kama dakika 2 hapo hivi. Hebu mpatie maneno ya mwisho yule ambaye pengine ametamani kuingia kwa relationship.
One, jua kile unataka in your relationship. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, nafaa mkae chini, muagree on your issues, on how you want it to be or how you want to bring your family. Mkae nayo chini hivyo. Then ya tatu, lazima mlearn to forgive each other. Hata kama ni ngumu, just learn to forgive na mfanye vitu in unity.
So guys, mmesikia zile advices ambazo mmepatiwa na mmeambiwa mambo si mengi, mambo ni matatu ama ni manne kama hiyo, na tunazidi kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnazidi Your support, na tungependa tu kuambia mzidi kusubscribe, keep on sharing, keep on liking, keep on commenting as we are waiting for the next one, which is going to involve Carl and the family. So keep on watching and keep on waiting for this because it's gonna be a banger. Bye bye.